Taasisi yetu ilisajiliwa rasmi mwaka 2017. Ni taasisi ya vijana yenye madhumuni ya kuimarisha afya ya uzazi kwa vijana, hasa tukilenga kuanzia umri wa vijana balehe. Historia ya taasisi yetu ilianza miaka 8 iliyopita, ambapo mimi na wenzangu wachache tuliokuwa masomoni tulikuwa tunafanya masomo ya utabibu katika chuo cha afisa tabibu mkoa wa Mtwara. Tukiwa chuoni tuliona mabinti wadogo wakipata ujauzito na vijana wadogo wakiugua kwa maradhi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa. Hatukufurahishwa na hali hiyo na tulizani kuna umuhimu wa sisi vijana kujitolea katika elimu ya utabibu tulionayo kutoa elimu ikiwa kwa vijana wenzetu. Tulianza kwa kuunda kikundi tulichokiita Klabu ya Afya ya Uzazi ya Maafisa Tabibu. Tuliweza kutembelea vijana wengi Mtwara kuanzia mashuleni, vyuoni na kwenye jamii. Tuliwafundisha namna ya kujikinga na mimba na maambukizi ya magonjwa ya ngono. Klabu hiyo inaishi mpaka sasa na tunailea kwa sababu matunda yake yameonekana kwa jamii ya Mtwara. Tulipomaliza masomo, tuliona haitoshi, kwani changamoto tuliyokuwa tunaiona Mtwara peke yake tulikuja kuiona hata tulipokuwa mtaani. Tukaona ni vyema kuendeleza juhudi zile kwenye mitaa tuliyokuwepo. Ndipo tukaamua kuanzisha taasisi tuliyoiita Young and Alive Initiative. Shughuli zetu nyingi zilijikita nyanda za juu kusini, mkoa wa Mbeya, Songwe na Njombe, tukishirikiana kwa karibu sana na serikali za mkoa na wilaya na kamati za afya katika kuwajengea uwezo vijana na kutambua haki zao za msingi za afya ya uzazi, ikiwemo haki ya kupata taarifa sahihi ya afya ya uzazi, huduma rafiki ya uzazi na usawa wa kijinsia. Taasisi yetu hamu yake kubwa ni kuona Tanzania yenye vijana wenye afya na wanaotambua haki zao za afya ya uzazi, wanaweza kujikinga kutokupata mimba na kujikinga na maambukizi ya magonjwa ya ngono ikiwemo maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndugu waandishi wa habari na wadau wote mliopo hapa leo, leo hii tumekuja mbele yenu kuwatambulishia programu yetu ya YAI Champion Fellowship. Kama tulivyowajuza, taasisi yetu inaitwa Young and Alive, lakini haimaanishi sisi tutakuwa young milele. Na tukizeeka haimaanishi jitihada hizi za
Tutatafuta vijana kutoka Tanzania nzima na vijana hao watafundishwa kuhusiana na elimu ya afya ya uzazi na haki zao za msingi, ikiwemo haki za kupata taarifa sahihi na haki za kupata huduma rafiki za afya ya uzazi. Na watafundishwa katika hayo maeneo makubwa matatu ambayo ni utoaji huduma, uchechemuzi pamoja na ujasiriamali jamii. Then wao tunategemea wataenda sasa wakafanye jitihada zao huko mitaani ambako wataenda kuzifanya au waanzishe jitihada kama hizi za Young and Alive, tuwe na Young and Alive initiatives zingine, kwa sababu lengo ni kuona vijana wenye afya bora ambao wapo free na maambukizi ya ukimwi, wapo free na mimba za utotoni, wapo free na ukatili wa kijinsia, hawapati hizo changamoto. Kwa hivyo sasa nitumie nafasi hii pia labda kama afisa mradi, kijana yote wa Kitanzania ambaye anafahamu yupo umri kati ya miaka 15 hadi 24 ambaye ana nia ya uongozi na tunasema ana passion, anawiwa kutoka ndani kuimarisha afya ya vijana wenzake. Tunamkaribisha kuingia katika programu hii ya Young and Alive Fellowship. Kwetu sisi tutafungua fomu yetu ya maombi siku ya Jumatatu, itakuwa tarehe Yeah.
Tarehe 8.
Siku ya Jumatatu tarehe 8 Novemba tutafungua fomu ya maombi, itapatikana katika tovuti yetu ya Young and Alive Initiative, na lakini pia tutaweka katika mitandao ya kijamii. Ila pia mwenzangu atataja namba ya simu ili wale ambao wapo mbali hawawezi kutumia mitandao, hawawezi kutumia tovuti, watatupigia simu na tutawafikishia fomu popote walipo. So fomu itakuwa wazi kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 30 Novemba.
Wazazi na guardians, watu ambao tunaangalia watoto, tuelewe kwamba ni vizuri sana mtoto akijifunza kuanzia umri mdogo, kuanzia umri wa ubalehe, ili mtoto aweze kuelewa na aweze kutokuwa na hofu ya vitu kama hivyo, ili hata akifika kuwa mkubwa aweze kumanage vitu kama hivyo, na hata akiwa kwenye practice kama hizo anaelewa nini cha kufanya na anaweza akajimanage mwenyewe. Kwa hiyo nasisitiza sana tena kwamba This fellowship itakuja kuwa ni kitu productive sana kwa vijana wengi, na pia haijalishi upo situation gani, upo mazingira gani, ni vizuri sana kama ukijoin hii fellowship. Ni kwa kijana yoyote mwenye miaka 15 hadi 24.
Ndio umri ambao kijana kidogo anakutana na changamoto nyingi. Na mara nyingi kwa nini tunatoa mafunzo kwa watu hao? Kwa sababu ukiangalia tamaduni ambazo zipo Tanzania, hali halisi jinsi ilivyo, imekuwa ni vigumu kwa wao kupata taarifa moja kwa moja kutoka kwa wazazi kwamba elimu ya afya ya uzazi iko hivi na hivi na hivi, kwa sababu wazazi wengi wamekuwa wakiogopa kwamba nikizungumza na huyu mtoto maybe ndo atakuja kujiingiza kwenye vitu visivyofaa. Kwa hiyo kwa sababu tumelenga pia kizazi kinachokuja na kizazi kilichopo, tunatoa mafunzo kwa vijana miaka 15 mpaka 24 ili pia wakija kuwa wazazi huko mbeleni tusipate changamoto ambayo tumekuwa tukikutana nayo kwa muda mrefu.